Sakata la Hamisa Mobetto na Mpoki, mtangazaji wa kipindi cha jioni ya leo cha EFM ambaye alitangaza taarifa za Prince Dylan kuwa sio mtoto wa star huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, tunafahamu zimechukua headline kubwa sana kiasi cha kufikia hatua ya kuweza kutengeneza uwiano wa kitofauti zaidi kwenye mazingira ya taarifa za burudani kutoka nyumbani Tanzania. Wengi walikuwa wanasubiri kusikia upande wa pili watasemaje, kwa maana familia ya Diamond Platnumz pamoja na watu wengine. Lakini wengi tunasahau sana wakati Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha Donna Oketch, anazaliwa na Diamond Platnumz na Tanasha, Mwijaku alijitoa ufahamu akaanza kutangaza kwamba mtoto huyo ni wake. Kilichofuata baada ya hapo, mwanasheria wa Diamond Platnumz alimuita Mwijaku akamwambia kwamba kama ana uthibitisho huyo mtoto ni wake kweli, basi ataenda kuutoa mahakamani. Ila akashindwa tu, basi ataendelea pengine au ataenda Segerea, maana wameshindwa kuvumilia swala hilo kwa sababu linamwaibisha Tanasha na Diamond Platnumz. Mwijaku baada ya kuona mambo ni mazito, ikabidi akili zirudi, akaomba msamaha, na toka hapo Mwijaku hajawahi kuropoka tena kitu kuhusu Naseeb Junior kuwa ni mwanaye kwa sababu tu ya asili ile ambayo ilikuwa inaelezwa kuwa kama wamefanana. Kama Diamond Platnumz aliweza kumaliza hii issue ya Naseeb Junior, je, anafeli wapi kuimaliza issue hii ya Dylan? Je, anafurahi kuona mtoto huyo kila siku akizushiwa baba mpya au baba ndio anawatuma? Mbona kama Naseeb Junior alikuwa mwepesi wa kulishughulikia? Sio kwamba Diamond Platnumz haelewani na Mobetto, la hasha. Tunaona mara kibao mwanamke huyo anaalikwa kwenye event za Wasafi. Sasa kwa nini kwenye raha wanamwalika ila kwenye matatizo wanamtupa? Kuna siri gani hapa? Hapa ndipo Mama D unapaswa kuamka na kuanza kufocus na mambo yako. Wanaokupa mwaliko wanakutumia kwa faida zao kisha kukuacha. Hata kama baba hataki kumlinda mwanaye, basi ni muda wa Hamisa Mobetto kumlinda sasa mwanaye. Wewe ndio mama yake, hao wengine ni zaidi anakaa tu, au kama mama huyo mbuzi au mfano wanakutoa kama mbuzi wa kafara kwa wengine. Kuna muda inabidi kuwapunguza marafiki wanafiki na kukakaa peke yako. By the way, hakuna anayekulipia bili ya umeme au maji. Kwa nini hufanyi chochote? Kiukweli Hamisa Mobetto ni mama, na sidhani kama kuna mama ambaye anapenda kuona mwanaye anapewa baba ambaye mama hamtambui kila muda, kusingiziwa baba mpya. Hata yeye ana moyo, ifike mahali hawa watu au hawa takataka kama ambavyo yeye anaizungumza waonyeshwe kwa namna gani ambavyo wazazi wanaumia. So ni jukumu la Diamond Platnumz kujitokeza mbele na kuweza kusema kauli moja tu kuhusiana na mtoto huyo ili kuweza kuondoa zile headline zote za tetesi ambazo zimekuwa zikizungumzwa kumhusisha yeye pengine na Dylan kama mtoto katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa zaidi. Kwa hiyo hii ni moja kati ya tag kubwa sana ambayo inazungumzwa kumhusisha Hamisa Mobetto pamoja na Mpoki katika mazingira ya wazi ambayo yanaonekana. Juzi Hamisa aliandika kwenye Instagram story yake namna ambavyo anasikitishwa na watu wanaomuongelea vibaya, hasa kuhusu mtoto wake, ila cha kushangaza kesho yake akaachia video ya Murua. Baada ya kuachia video hii, mtazamo wa watu ulibadilika sana na wakaanza kuchukulia hayo mambo yameletwa mitandaoni ili kutafuta attention kwa ajili ya video mpya. Kwa kawaida haiwezekani umetoka kushambuliwa mtandaoni kisha kesho yake uachie video. Hapa kuna kitu. Hata kama Mobetto hajapanga hilo jambo ili kutafuta attention, ila swala lake la kuachia video kesho yake linaonyesha kwamba hata yeye anaona raha sana kuzungumziwa mitandaoni na anaamini hiyo ni fursa nzuri sana kwa biashara yake ya muziki, kwani stori kama hizo zinamfanya asitoke midomoni mwa watu, hivyo kazi zake zitafuatiliwa pia. Mobetto hapaswi kulalamika tena ili kutafuta huruma ya Watanzania, maana yeye mwenyewe anafurahia zaidi kuzungumziwa. By the way, hii skendo kwamba yule mtoto ni mtoto wa Nenga zilikuwepo kitambo sana, ila hakuna mtu maarufu aliyezungumzia. Bahati mbaya Mpoki alijiingiza kwenye chaka na akazungumzia bila kujua kwamba ana impact kwenye jamii, lakini pia media aliyoitumia kuwasilisha ujumbe huo ni kubwa sana, hivyo kila kona ya Tanzania swala liliongelewa na kusambaa zaidi. Baada ya tukio hilo, mashabiki wa Mobetto wamemtukana sana Mpoki.
tena matusi makubwa mno kupitia kwenye peji yake, unaweza ukamuonea huruma. Ndio maana sasa hivi anaficha comment ili kuweza kuepukana na matusi ambayo yalikuwepo. Siku zote umbea au mbea akiongea mtu mzima hata huwa haipendezi. Swala la habari za umbea udaku zifanywa na vijana, watu wazima wataaibika sana. Lakini Mpoki amepata nguvu wapya kuzungumzia Mobetto, tena kwenye media ambayo mmiliki wake amewahi kuwa na uhusiano wa Mobetto. Hili swala lina barikiwa kwa kiwango gani na baadhi ya watu ambao wako nyuma yake? Tuachane na hilo kiukweli, Mobetto anapitia wakati mgumu sana, lakini inabidi naye ajitathmini kwa nini anapitia yote haya. Je, kuna sehemu alikosea? Je, atarekebisha vipi? Endapo Mobetto hataweza kusolve jambo hili mapema, lazima wabongo watakomaa naye, tunalitamuumiza sana. Hivyo ni wakati sahihi ya yeye kuongea ukweli na mambo, ukweli kumweka huru mwanadamu yoyote yule, wala hajaua. Ni mambo ya kawaida tulikuweza kuyaweka wazi na kila mmoja kuweza kuyajua zaidi. Una maoni gani? Drop comment yako hapo